Nani atakayenisaidia? Mbona kama nadhalilika?
Fish love, penzi la samaki. Ah, fish love.
Hello, students.
Hello.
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 Hello, students.
Hello, teacher.
Loveness. Akamdoi. And you, Mima. Naomba ofisini mwangu. Na ungetumia muda huu kwa kujisomea mwenyewe. Okay?
Yes.
Oya nyewe wagwani, hivi Ulavu mnamchukuliaje? Mpya tu lakini anajifanya kaka darasani hapa kama ameishi miaka buku. Mimi nikiwa kama leader wa wasichana, haiwezekani mtu mgeni anabadilisha mazingira namna hii.
Rita, usijisifu sana, bado hujafikia level za kuwa ukiingia huku class kila mtu anyamaze. Unakuwa kama umeingia lani.
Alafu na mchumba kausha. Hakuna cha wewe wala nini. Hapa kuna kitu na lazima nitajua tu.
Subirini kidogo. Nyie wote wawili mnaongea kitu kile kile. Nataka kusikilizwa. Jojo, Pamela hakupinga wazo lako, alitaka tu liboreshwe. Pamela, Jojo hakupinga, lakini alihofia tu kushindwa.
Sema ni kweli.
Baridi tuvungeni, labda nilimuelewa vibaya.
Mnapokuwa upande mmoja, hakuna mshindi wala mshindwa.
Kama siri zikiendelea hivi, basi natakiwa tumtengeneze mbea wa darasa kwa ajili ya kutupa umbea zaidi.
Oae. Hem, tulizeni kelele basi nyinyi wanafunzi vichogo. Darasa hili lilikuwa na utaratibu na kila mtu alijua utaratibu wake. Sasa naona kuna asili na kuna wanafunzi hapa wanajaribu kuficha ukweli. Huu sio utaratibu ambao mimi niliuweka. Hem, naomba tuheshimiane. Na kama kuna mwanafunzi yoyote ambaye atakiuka huu utaratibu tena ambao mimi niliupanga, mtarajia mimi ni nani?
Karo, umewahi kufikiria kwamba maisha ni mashindano? Ukisimama kufikiria sana, wengine wanakupita.
Na kaa ukijua hili, ukikimbia bila kufikiria unaweza kujikuta unafika sehemu ambapo si sahihi. Pia si kila anayetangulia au kukimbia anafika wa kwanza, anafika sehemu ambako ni sahihi.
Lakini dunia huwazawadia washindi.
Dunia hiyo hiyo pia inamkumbuka mtu ambaye anapita katika njia ambayo ni sahihi.
Si yule anayerudia katika njia ile ile. Hata wahenga wamesema haraka haraka haina baraka. Keep in your mind, my friend. Don't return a double way.
Bahari hunena kwa wanaosikia.
Samahani kwa kukuingilia, najua utakuwa uko out. Najua binadamu anawaza vitu vingi sana kwa wakati umerelax, unakuwa uko concentration.
Pata kilichokuleta.
Unajua ya umekuwa ni mwanafunzi wa kitofauti sana tangu umefika hapa shule. Umekuwa ukiongea maneno yako kwa uangalifu mkubwa sana, kana kwamba hutaki kuumiza mioyo ya watu.
Maneno yanaweza kubadilika na kuwa kama mawimbi madogo madogo, kana kwamba huweza kubadilisha ufuko wa mioyo ya watu.
Loveness, inaonekana wewe ni mwanafunzi wa tofauti sana na si mwanafunzi wa kawaida. Wewe ni mwanafunzi wa mioyo ya watu. Ila kuna kitu kimoja ambacho ningependa kutambua. Wanadamu hatujakamilika bila kasoro. Mwanadamu ili akamilike lazima awe na kasoro. Ila mpaka sasa nashindwa kugundua kasoro yako wewe iko wapi. Inaonekana wewe si mwanafunzi wa kawaida.
Madam Sada, hivi hawa wanafunzi wako maoni?
Ndiyo, na saa kaniambia nikawatambulishe darasani.
Hivi hawajasajiliwa kweli au wamekuja tu kiholela holela?
Nimemuuliza saa kuhusu hilo jambo, kaniambia kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo wewe kama unataka kujua kitu kuhusu hao wanafunzi, nenda kwa saa ukamuulize.
Mimi nimekuwa nauliza tu, maana ni ghafla. Au ulikuwa na taarifa mwenzangu?
Wewe tena.
Sawa.
Haya.
Oh, Chris.
Naam.
Sanaa yako inaonekana unasikiliza watu.
Sanaa ni njia ya kuona roho ya mtu bila kuvunja ukimya wake.
Oh, basi unaona mengi kuliko wengine.
Naona uzuri ambao watu wanaoficha kwa hofu.
Nini?
Nahisi kama samaki.
Ina maana kwamba hawa ni samaki watu.
Mwanangu Dili, hawa ni samaki.
Basi kazi yetu imekuwa nyepesi sana.
Kwenye tatu tatu hizo
tatu.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapa cha kufanya
Lavu.
Abe.
Mbona wale watu wanatuangalia sana? Alafu na wanaonekana ni watu wa ajabu.
Kamdoli, hata usijali, wale ni wavuvi, wako bizi na shughuli zao.
Kwa wamekuja kutuvua na sisi hapo.
Ni kuwafuatilia na kujua ni wapi wanapoishi ili tuweze kuwakamata kiulaini, na tutatumia mfumo wa kukamata mmoja mmoja. Unaonaje?
Mimi ndo tusichelewe, chapo tu tunafuatilia.
Hapana Mima, wale ni wavuvi tu, wanavua samaki kama vile pweza, kaa na samaki wa kawaida.
Tuwe tu makini. Kadri siku zinavyozidi kwenda, usalama wetu unapungua kabisa.
Sawa.
Jitahidi kupambana nayo ili tufanane na wao eti, la sivyo wanaweza kutushtukia. Vumilia, haya yatapita, tufanikishe hili zoezi. Kila huku jamani, upepo mzito. Alafu huku wanatembelea matako. Yani hali za huku zinatisha, yani watu wa huku yani sio wanatembeaje huku, yani kunatisha. Kweli maisha ya duniani. Yani hata waeleweki wanapotembea huku, yani kwa ajabu sana. Mimi hata siwaelewi watu wa huku duniani, yani kuko tofauti na kule kwetu hivi. Maisha ya duniani hapana. Yani maisha ni miti, sijui nani madudu ya kutembelea haya baharini.
Mima, Kamdoli, wale sio kina mama.
Mama. Mama. Mama.
Mwanangu.
Abe, lakini mbona mmekuja peke yenu? Mamangu yuko wapi?
Ni kweli mama tumemwacha kule anaangalia mipaka, tumekuja kumwakilisha sisi.
Mungu mwanangu, hivi mnaishije maisha huku? Mbona maisha magumu sana eh?
Yaani mama, tunapata sana shida kuishi na hawa binadamu.
Sasa wanangu, ni hivi, nyinyi fuateni kile kilichowaleta, vumilieni.
Msiogope, mbona mpo tu kama watu wa kawaida, msiogope. Alafu mama, punguzeni uoga. Mnavyokuwa mnajitisha hivyo mtafanya mjulikane.
Mmalizieni kazi tuliowatuma, mrudi nyumbani kwa mkiwa wazima. Sawa wanangu? Yaani nipi kwanza kilichonileta nimuone tu aliyofanana na mimi basi nirudi, kwa sababu hii hali ni
Maana tumeambiwa duniani wawili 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 wawili.
Mama, usiogope wala uonekani kama ni samaki, mnaonekana tu ni watu wa kawaida. Na mnapozidi kuogopa ndio mnazidi kuwatia binadamu mashaka, wazidi kuwashangaa.
Huku tunaogopa kwa sababu watu wa huko wanatembelea matako. Alafu na mimi natamani kuona nifanana naye kwa sababu duniani ni wawili wawili.
Yaani mama, si watu mnaofanana nao tu. Pia tulipofika shuleni, mwalimu mkuu hawezi kuamini ni mtukufu mfalme. Na ni ngumu sana kuishi na mtukufu mfalme kwenye maisha ya kibinadamu.
Yamekuwa hayo. Kwani huku duniani kuna nini? Ila wanangu, mimi yani sisikii hata raha ya kukaa huku. Naomba tu nikamuone yule niliofanana naye ili nirudi. Yaani huku maisha ni magumu magumu magumu.
Yaani mama, kuishi na binadamu inataka moyo sana na akili za ziada, sababu binadamu ni watu wenye mauzi sana.
Nyinyi mmekuja kwa lengo moja, lengo ni kuja kutuwakilisha sisi. Kwa hiyo vumilieni mmalize ili muweze kurudi kule tukaishi pamoja.
Mimi najuta najuta.
Kwa hiyo sisi tunaomba tu tuondoke tukaone wale tuliofanana nao.
Sawa mama, utaongozana na mimi.
Mama, wewe inabidi uende na mimi, maana mama mwenye nyumba yangu ndo anafanana sana na wewe.
Sawa mwanangu, haina shida. Huyo mama amefanana kabisa na mimi.
Mama mwenyewe amefanana.
Hey.
Mama wewe kabisa.
Sawa, ngoja nikamuone sababu nimetamani kweli. Hey, hey. Mwanangu, ndio unapokaa hapa?
Eh, ndio huyu.
Ila binadamu wanajenga jenga. Hii miti kule baharini ipo, lakini sio kama hivi mpaka ndani, mpaka huko juu.
Ndio ipo mama, huku sio kama kule.
Jamani.
Subiri sasa, nigonge hodi. Ili atoke.
Haya, kamuite. Mama,
Abe.
Huyu ndio ulisema kwamba nimefanana naye?
Ndio huyu nilikwambia unafanana na mama rafiki yangu, ndio huyu sasa.
I see. Tumefanana kabisa kabisa kabisa. Nimeamini kweli duniani watu wawili wawili. Kumbe ndio maana siku hiyo uliniita komba mwiko.
Ndio mama, nilikuwa nakufananisha na huyu.
Nikawa nashangaa kweli mwanangu una haki ya kunifananisha. Ni kweli. Jamani. Ni kweli mwanangu, kweli tumefanana.
Kweli mama, mmefanana sana, ndio maana mimi leo nimekuleta ili umuone.
Mungu wangu, muda sahihi wa kunywa dawa ndio huu umefika, na mpaka sasa hivi sijanywa. Sijui nani atakayenisaidia. Mbona kama nadhalilika?
Kamdoli.
Ndio ulivyo hivyo.
Mima, Loveness,
Abe.
Mwenzenu mmoja yuko wapi?
Saa, kuna mwanafunzi mmoja aliongozana naye, hivyo hatujajua ameelekea wapi.
Ni nani huyo mwanafunzi?
Ni Ade.
Masomo yanampita na jinsi alivyo kivuruge, asitegemee kama mimi nitarudia hili somo.
Saa, kumbuka kutufundisha ni wajibu wako, namaanisha kwamba ni lazima na sio ombi.
Bahari hunena.
Usijali, nitakusaidia.
Ya kweli hayo?
Ndiyo, nitakusaidia. Au ndio maono ambayo nilikuwa naona katika michoro yangu. Kwa hiyo niambie jinsi gani ya kukusaidia ili utoke katika hiyo hali.
Chris, namna pekee ya kunisaidia mimi ni kuniletea begi langu.
Begi tu? Hamna chengine? Ah, sawa, ngoja nikakuletee.
Ndo mzurule.
Lakini saa ametoka tu mara moja.
Sawa. Hivi mnakumbuka vizuri ile somo la mzunguko wa maji?
Ndio.
Sorry sir.
Ndio.
Kwa nini mnasema maji yanaibuka angani bila ridhaa yake? Kwani maji yana roho?
Swali zuri, Loveness. Kisayansi maji hupaa angani yakipata joto.
Lakini saa sisi tulishuhudia maji yakilia wakati anapoteza kina chake.
Na binadamu anakata miti kando ya miti. Saa, hii si sawa kabisa.
Chris, usiogope. Nashukuru sana kwa kunisaidia.
Sawa, usijali. Binadamu kusaidiana.
Sawa, maana hata usingetokea wewe hapa, sijui hata kitu gani kingenikuta. Nashukuru sana.
Sawa, usijali. Na nitakutunzia siri hii, hakuna mtu yoyote atakayefahamu.
Nashukuru Chris, na hilo ndo la muhimu kuliko vyote.
Sawa.
Sheria za bahari hazivunjwi.
Oh, mchumba vipi?
Okay. Hili ni somo la sayansi na wala si mahakama ya bahari. Sijui tumeelewana? Hivyo basi, kumbukeni mlivyoahidi ni kuja kujifunza na sio kuhukumu.
Saa, lakini hapo kwenye mafunzo wewe ndo mwalimu wetu, haipaswi kuwa na hasira, ila natakiwa tueleweshe tuelewe.
Saa, kutufundisha ni wajibu wako.
Sasa mtanisikiliza niwaelekeze au mtanioji? Mmekuwa waandishi wa habari nyinyi.
Mima, inapaswa tuwe makini na akili ya ziada ili tuweze kumuelewa Sir Dennis, maana anaonekana ni kiumbe ambaye mwenye hasira sana.
Sawa Love, nimekuelewa.
Unastuka stuka nini? Yaani shobo shobo tu na maboi zake.
Wewe mchumba wako nani? Tangu usifie una hizo tabia za kiume basi unajikuta kila mtu unamweza, sio eh?
Siongei na shamba kama wao wanaochamba chamba umbea. Oa, yule ni boy wangu. Nakupa tu tahadhari. Oa binti, jishikilie. Sio mmekuja juzi juzi ndio mnataka mtambe kila kona. Oa, nitakunyoosha.
Kwanza kwa boy gani unajitamba naye? Alafu yule boy, wewe boy. Kwa hiyo mnadate wote maboi sio?
Oa dem, kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Huyo unayemuona boy miguu yake imepinda kama ni ugali, mimi ndio nambless. Oa, sikiliza. Kama ushazoea vyekundu vyeupe vitakutoa madoa. Kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na boy wangu.
Alafu nisikilize. Kuna kauli inasema kwamba abiria chunga mzigo wako. Sijui hujaisikia.
Sheria za bahari hazivunjwi, hazijadiliki. Sheria za bahari hulinda jamii, huumiza moyo. Kabla ya majina tulikuwa sheria, kabla ya mapenzi tulikuwa amri.